Falugobe. Wewe mwalimu wako anapatikana wapi? Wachangamka, acha kuzubazuba hapa. Sasa hivi angalia hivyo poza kama tia mjamzito. Mwalimu wako anapatikana wapi? Tutakuja baba hivi. Nielekeza mwalimu wako anapatikana wapi? Aha. Sasa.
We baba, vipi tena ndugu yangu? Eh?
Vipi kuhusu nini? Nakuuliza wewe vipi kuhusu nini? Usielewa kipi?
Kwanza salamu ndugu yangu, umekuja katika ofisi ya mtu. Shida iko wapi hapa?
Wewe shika adabu yako, usinilazimishe salamu, mimi ndio mkubwa alilobaki kwetu. Mbavu nini wewe? Salamu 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 kitu gani? Kama hiyo salamu ingekuwa mali saizi watu wasema majumba yao. Umeanza kusalimiwa leo wewe? Mpaka ulazimisha kukusalimia? Shuani maabuti. Wewe Kifalagobe, emshuka. Shuka unakaka juu kama ngozi ya utumbo kitu gani hapa saizi mtizame sura. Takuletea uhayawani hapa. Sogea hapa kwa Kifalagobe mwenzio. Haya, wewe baba nimekuja kwa ajili ya hayo yote. Umenielewa? Salamu sio kitu mimi kwangu. Ninachotaka kujua kwamba hiyo TAMISEMI ilivyoita na mkaitikia, mliambiwa mje kusanya hizo 1200 ili mpate kujenga makwenu au ulikuwa na maana gani? Maana huyu mtoto nimemleta hapa. Huu mwaka wa tatu sasa anatakiwa kurudia. Usinipe mimi taarifa za kurudia hadi tunawalipa nyinyi. Mnafundisha nini sasa hadi kila mtu kila mwaka anatakiwa kurudia huyu? Kama imekuwa VETA au kitu gani?
Hapo hapo katika miaka mitatu mfululizo. Sio miaka mitatu mfululizo. Huyu atarudia hata kwa miaka 10 mpaka elimu yake iwe tunaoitaka sisi, ndio atakwenda darasa lingine. Alafu usichokijua kitu kimoja tu. Huyu mtoto ukija kumleta shule sio kama mzazi, kama mzazi umemaliza, unatakiwa umfuatilie majukumu yake ya hapa shuleni. Anaandika, una namba za mwalimu wake wa darasa, unampigia simu, mwanangu mahudhurio yake vipi? Wewe ukimpeleka mtoto shule, sawa sawa umetupa jongoo na mti wake. Tunakulelea sisi, tukufundishie sisi. Inakuwaje mambo? Wai! Msikilize vizuri ndugu yangu. Hii ni ofisi ya mtu. Hapa sio sehemu pa kupigia kelele, na hapa sio kwenye sehemu ile wanaoita singeli michano. Hapa sehemu ya kutafuta elimu. Na mimi unapiga hapa kelele na mimi ni mwalimu mkuu ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sitaki kujua kama wewe mwalimu mkuu au mwalimu wa awali chekechea. Umenielewa? Is up to wewe. Kila mwalimu mkuu ana ukuu wake kila eneo lake, lakini wewe mwalimu mkuu umekushinda. Umenielewa? Kwanza nina wasiwasi na wewe elimu yako ya mashaka. Umenielewa? Yaani mimi sina uhakika kama wewe kweli ulisoma na ualimu uitwa ukaitwa ukaitika kwa ajili ya kuleta upumbavu. Haiwezekani mtoto mmoja asome miaka mitatu. Kwa sababu gani? Hizo 1200 zangu nilizotoa kwa jitihada zote mnataka tufanye kibubu. Eh?
We baba, we baba, we baba, ngoja kwanza. Sikiliza vizuri hapa kwenye 1200. Msifikiri 1200 sisi walimu ndio inatuendeshea maisha yetu. Sio kweli. Watoto wanakunywa uji, watoto wanakula mchana sasa hivi, watoto wanalipiwa bili za maji hapa, sijui umenielewa vizuri. Watoto wanaprintiwa nani mitihani yao. Sio mnajua labda 1200 mlivyoambiwa mruje nazo shule hizi, watoto waje nazo hapa, labda sisi tunakwenda kutumia. Ndio maana wazazi mnaambiwa mkiandikiwa barua, muje shule kwenye vikao, mfike. Sio mnakuja tu mnaagiza agiza. Dema la kuagiza halivui mchone kamwe. Alafu usichokijua, msikilize vizuri. Wewe mzazi ukimleta mwanafunzi shule, sio kama umemaliza. Unatakiwa wewe ndio uwe balozi namba moja katika hili. Uangalie madaftari yake, uwe na mawasiliano na mwalimu. Mwalimu, mwanangu kaandika, mwalimu, mwanangu amefika shule. Wewe ulivyomleta shule ndio umetupa jongoo na mti wake. Sio kweli. Mimi nina kazi nyingi tofauti na hizo unavyotegemea wewe.
Wewe shika adabu yako wewe.
Mimi ndo naratibu majambo ya hapa.
Nakwambia shika adabu yako, usinifundishe malezi wewe. Mpaka nafikia hapa alipo umemlea wewe. Nakuuliza swali umemlea wewe. Midevu kwa chafa sumaku, usinifundishe malezi nakwambia.
Kumbe wewe umekuja kunitukana.
Kwanza kabisa kabla sijasahau, huyu mwana nakwambia harudi darasa, ataendelea alipoishia. Umenielewa? Alafu mimi na nyinyi tutanyoshana juu. Mimi sina muda wa kujibishana na wewe mwenye macho madogo kama ya Kwale. Umenielewa?
Wewe ukashinda na mimi juu.
Ndio ninakwambiaje? Yaani safari hii mmeatimba.
Baridi, baridi, eh.
Wewe geuza. Twende huku. Mwangalie misi yake kazi la Gucci pumbavu. Si ulitikia wito? Wenzako walienda kufundisha vyuo, sio shule za msingi. Unaona yanakukuta? Umekaa hapa. Sogea sije kautoa vifo msaizi hapa.
Eh. Baba. Mbona kama umeniweza kuniumiza?
Kiatu kirefu kanda la mkwele. Mama mama mama. Shuwaini.
Mahindi ya kutafuna wewe. Wazazi hivi wewe fikiria mzazi kama wewe tu unakuja katika majambo kama haya unakuja kuzungumza kama hivyo. Wewe mtoto elimu ataitolea wapi? Sijui wazazi wa pwani wana matatizo gani? Kazi yao wamekaa majumbani kwao na misuli yao kutu yani sijui walimu mnawaonaje? Njoeni basi na nyie katika vikao. Sisi tunavyoitisha vikao tuna maana, tuje kujadili kwenye kamati za shule hamtaki, kuja katika vikao vya wanenu hamtaki, namba za walimu wa darasa wa wanafunzi wenu wanaposomea hamtaki. Nyie kazi yenu lawama lawama tu, mmekuwa kama watoto yatima. Si hamtusumbui, tushaujua mkoa huu wa Pwani. Mlichokitafuta nyie mtakipata. Sasa wewe kama unataka kwenda mbele, twende huko mbele tukaonana na hiyo Wizara ya Elimu. Mjinga usijijua. Usinitishie nyao hapo ofisini kwangu.